Katika wilaya zote ambazo nimehudumu sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya ulawiti na ubakaji kama ambavyo ipo Mafia. Hapa tu kuna mwalimu wa madrasa amewalawiti watoto 15. Bora nieleze hapa wazazi mkiwa mnasikia. Amewalawiti watoto 15 wakiwepo wanaume, watoto vya kiume ni vingi kuliko vya kike. Lakini pia kuna mwingine amemlawiti mtoto wa mkewe, baba wa kambo. Lakini kesi nyingine ambazo tunazo za mwalimu mwingine wa madrasa amelawiti watoto kama 6 hivi. Lakini vingine ambavyo tunavyo ni mtihani hata kusema. Vingine viko kwenye bracket kwa sababu tunaendelea kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana huwa wanatumika kwa kuhongwa hela, yani wanakuwa kama vile sijui nisemeje. Kuna ana hela anasema sasa ngoja niende kwa fulani akaniingilie kinyume na maumbile, najua pale nitapata milioni 2, milioni 1. Orodha tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni janga kwa hapa. Huo nimetoa mfano mchache, lakini tuna mimba nyingi sana, mimba nyingi mno. Na wale wanafunzi wenye mimba sasa hivi tumeamua kuwapekua mbele na nyuma, utakuta na nyuma napo kumeachia.
Si kila mtu wa kumwombea. Mnaokalili kwamba inahitaji maombi, inahitaji kumwombea huyu mtu kwa sababu inaonyesha hana akili nzuri, anahitaji kwenda Mirembe, anahitaji kwenda wapi? Au ukimwona mtu kafanya kitu kibaya unasema ngoja tumuombee tu kwa sababu huyu mtu anahitaji maombi. Sio kila mtu wa kumwombea. Kuna mtu mwingine ni wa kumwambia tu. Ukishamwambia anakuwa tayari kashapona, kashasaidika. Kwa nini? Unakuta alikuwa hajui ukubwa wa kosa, kwamba ukubwa wa kosa langu ukoje, yani mimi nimekosea kwa kiwango gani. Mtu huyu anakuwa hajui, na ndio maana hahitaji maombi, anahitaji kuambiwa. Haya, wewe angalia kwa ulawiti unaoendelea saizi. Kama huyu mama kaongea ulawiti wa kiwango hiki, kwamba huyu ni kiongozi wa dini, angekuwa Mkristo angefungiwa mara moja, lakini sisemei kidini hapa, naongelea kwamba huyu mtu kulawiti watoto 15 kwa staili kama hiyo mbaya kabisa, na mengine anasema tuyaache. Hivi huyu mtu anahitaji maombi, anahitaji kumchukua na kukaa naye karibu na kuanza kumwambia kitendo unachofanya sio kizuri, au kumkemea, kwa sababu hata kusoma Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Lengo la kukemea mbele ya wote sio kuitana sirini, ni ili wengine wasifanye kile kitendo, wakitaka kufanya wakutane na maonyo yatakayo wakaripia. Ukitaka kuongea kukaripia, wewe ndo unayechukuliwa hatua, unayekaripia kwa kizazi kama hiki. Wanakwambia bora umuache mtoto aharibike vyovyote awezavyo. Kwani wako bwana, simwache aharibike vyovyote awezavyo. Hata akiharibika na kuhusu nini? Kwa muache tu, hata akiharibika atajua mwenyewe na wazazi wake. Sasa mimi nakwambia kwamba kwanza Biblia inanikataza nisikuombee. Kwanza inatakiwa nikuambie kulingana na maovu yanayoendelea katika dunia hii. Ingawaje unageuziwa kibao, ukishakaripia kama hivi tayari una kesi. Kwa nini? Kwa sababu unafichua uovu, na mtu mwovu siku zote anataka usimfichue, umwache katikati ya uovu wake, aendelee kuumiza, aendelee kufanya vyovyote vile. Naishi duniani mara moja tu. Kuna wezi wanaishi mara moja tu, wanakufa na uawa. Kuna vibaka wanaishi mara moja tu, wanachomwa visu wanauawa. Kuna wezi wanachomwa matairi wanauawa. Lakini mimi naweza nikachomwa kwa ajili ya Kristo, naweza nikachomwa kwa ajili ya matendo mema, kwa sababu natamani kukaripia uovu usiendelee. Hivi kwa kasi hii tunaenda wapi? Angalia Yeremia 7 mstari wa 16. Anasema, basi wewe usiwaombee watu hawa Wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Wewe unafikiri kila maombi yanasikilizwa? Anasema usinisii wala usiwaombee, maana sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malikia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana. Hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti na mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike. Ukiangalia hapa anakwambia hawa watu sihitaji dua yao, yani usiwaombee. Sitaki mi Mungu nasema usiwaombee. Sasa wakitokea watu wenye huruma wanaokuambia hiki unakosea, we sikiliza tu, kwa sababu huyo mtu anakuokoa, anakutoa katika shimo. Lakini kusikia inakuwa ngumu. Ukiinuka ukalipie, kila mmoja anainuka kwa masikio yake. Sasa wewe anakuhusu nini hayo? Wewe ni nani sasa mpaka ukalipie? Unajifanya mtakatifu, yaani imeinuka Wakristo kwa wapagani kwa wanani. Ukijaribu kuongea neno haya, ni Biblia imeongea hapo kwamba nisikuombee, nikuambie, wala wadumu kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, wasifanye vitendo kama hivyo, wasilawiti tena, wasifanye ushoga tena, wasifanye usagaji tena, wasifanye uchafu wote. Yaani hawa watu uwaambie iwe watasikia kwamba hawatasikia. Ezekiel 2 hiyo ukianzia mstari wa 3. Hawa watu na kutuma katikati ya watu wasio na nyuso zenye haya, kwamba watasikia ama hawatasikia. Uwe nenda na kwambia na kutuma. Nikwambie hivi, kama tu hautabadilika, unataka kila kitu tukuombee. Biblia imeniambia nisikuombee hapa. Kuna vitu vingine lazima nikuonye, nikukaripie. Na kama sitakukaripia, hiyo damu itatakwa mikononi mwangu. Bado Ezekiel anazungumza. Ukimwona mtu mwovu anafanya uovu, lakini humwambii ule uovu wake, akifa katika ile dhambi, hiyo damu nitaitaka mikononi mwako. Sasa unataka mimi damu yenu nitake mikononi mwangu? Nikiona kuna jambo ambalo si zuri, lazima nikwambie. Haijalishi utachukua upanga utanikata, ila lazima nikwambie. Haijalishi utachukua jiwe utanipiga, walikuweko waliowapiga kina Stefano. Haijalishi sijui utaokota mawe na ubaunsa ulionao utapiga, haijalishi una magereza utafunga, haijalishi sijui una kitu gani utakifanya chochote, lakini mi nakwambia hivi, acha ubaya, kwa sababu ubaya una mwisho. Siku ya siku na wewe watakuja kukufanyia kitu kibaya, hautaamini, kwa sababu na wewe ni mwanadamu. Nimesema mwanadamu hakuna aliyejiwekea ulinzi. Yaani haijalishi una mabunduki una maulinzi kiwango gani, hakuna mwanadamu aliye na ulinzi. Na ndio maana unakuta mtu ana mali nyingi za kutosha, anaweza kawa ni wa kwanza Tanzania na mali nyingi ya kutosha, lakini katikati ya mali zile nyingi anachomolewa yeye tu, anakwenda kwenye jeneza. Inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu hana ulinzi. Kila kitu anacho Mungu, kakikamata Mungu. Mungu ambaye hamumuamini kwamba yuko. Unasema nilimsikiaga toka enzi zile za zamani mpaka leo mnasema Mungu yuko. Mungu hayuko. Kwa hiyo unaona mtu unaongea kufuru zozote zile uwezazo wewe. Mwanadamu, mimi nikwambie, unahitaji kutubu, unahitaji kuacha ujinga, unahitaji kuacha upotovu, unahitaji kuacha matendo mabaya. Sio kila kitu cha kukuombea. Kuna vitu vya kukuambia, sio kukuombea tu. Hapana.